Waislamu na jamii kwa ujumla wake katika nchi yetu ya Tanzania tuna haja na tuna ulazima wa kujua na kujifundisha na kupata skills ambazo zitatusaidia katika kupata na katika kuziendea na katika kufaidika na fursa ambazo nchi zetu zinatutangazia. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Allah amjaze kila la kheri na ampe umri mrefu na hatima nzuri, ni kwamba anafanya juhudi kubwa sana, ni fursa nyingi sana anatuletea hapa, lakini ni wangapi ambao wanaziona fursa hizi na kuweza kufaidika nazo? Kwa hiyo
Siku zote kilio chetu kama Waislamu ni ule mkao wetu wa kuwa nyuma nyuma katika kuzikimbilia fursa na fursa mbalimbali zinazoletwa serikalini, lakini na zinajitokeza katika maisha yetu ya kila siku. Haia mmekuja na namna ya kuzizindua, lakini kutuonyesha wajibu wetu wa kuzikimbilia fursa. Nakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mlango mzima wa fursa huu amehimiza sana. Tujikumbushe hadithi hii sahihi.
kabisa, baada ya kumshukuru Allah, nimshukuru sana mzee wetu Mheshimiwa Naibu Spika kwa kutenga muda wake wa kuja kushirikiana na sisi na kuja kutuzindulia hii programu yetu ya ushiriki wa huduma za kijamii. Ni ana shughuli nyingi sana na tunajua, lakini kaona bora atope muda kidogo huu ashiriki na sisi na atuzindulie. Katika lugha yetu tumezoea tunasema tupate baraka zake. Namshukuru sana na Allah amjalie na muongezee zaidi hapa duniani na akhera. La pili niseme kwamba hii ni huduma ya ushiriki, yani programu ya huduma ya ushiriki wa huduma za kijamii, na jinsi aya zilivyosomwa tumeona zikisomwa aya za Dhul Qarnain, kuna mnasaba mkubwa huko hapo, ni kwamba wanadamu wanahitaji kushikwa mkono na kuongozwa katika mambo ambayo ni muhimu kwao katika faida yao binafsi, ya jamii, familia na kadhalika. Hii ni taaluma ambayo Waislamu tunahitaji na katika Qur'ani imezungumzwa kama jinsi tulivyoona. Haraka haraka niseme kwamba Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama, ili imeliona kwamba Waislamu na jamii kwa ujumla wake katika nchi yetu ya Tanzania tuna haja na tuna ulazima wa kujua na kujifundisha na kupata skills ambazo zitatusaidia katika kupata na katika kuziendea na katika kufaidika na fursa ambazo nchi zetu zinatutangazia. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Allah amjaze kila la kheri na ampe umri mrefu na hatima nzuri, ni kwamba anafanya juhudi kubwa sana, ni fursa nyingi sana anatuletea hapa, lakini ni wangapi ambao wanaziona fursa hizi na kuweza kufaidika nazo? Kwa hiyo hilo ndio msukumo mkubwa sana ambao tumeona Hayatul Ulama, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu, tutafute itakavyokuwa. Wanasema alhikmatu dhallatu mu'min, hekima, taaluma fulani, hekima ni kitu kimempotea muumini, popote atakapoipata hekima na aichukue. Kwa hiyo kwa kushirikiana ndugu zetu wa Uturuki, Wakfu Salam au wanasema Wakfu Humanity au Peace Humanity ya Turuki, wamekuwa tayari kutusaidia kutupa wataalamu wanaweza kutusaidia katika kupata zile ABC za namna gani ya kuweza kujifunza ili tukazisaidie jamii zetu katika maeneo yetu kuweza kutumia fursa zilizopo na kuzitambua, ili mradi tuishie kwamba mmoja mmoja apande kifikra na kimawazo na vile vile kijamii, kiuchumi na mambo ambayo yakikaa vizuri kwa ujumla wake tayari itakuwa ni mchango. Tumeisaidia kwa serikali kujua, tumesaidia jamii, kusaidia taasisi zetu mbalimbali namna gani tuzikuze kwa faida ya nchi zenyewe na kuweka amani nzuri katika nchi zenyewe, kwa sababu watu kama hawana shughuli maalum wanakuwa wanafikiria mambo ya kipuuzi, lakini watu wakipewa, wakielekezwa shughuli za kilimo ziko hivi, mambo yako hivi, taratibu ziko hivi, namna ya kuzifikia ni hivyo. Haya mambo huwa yanamfanya mtu anajua cha kufanya kizuri na anaacha kibaya. Kwa hiyo nadhani nisio na maneno mengi sana, kwa sababu naheshimu sana tabu aliyokuwa nayo mheshimiwa hapa. Sasa ninachukua fursa hii baada ya hapa kwa niaba ya Hayatul Ulama na kwa niaba yenu kwa ujumla, ni kwamba baada ya hilo nadhani itakuwa imeeleweka, na bila shaka sasa hapa anakaribishwa.
Sheikh Walid, shekhe wetu wa mkoa, yeye atakuwa na machache kidogo pamoja na kumkaribisha mgeni rasmi inshallah.
Hayo mimi kazi yangu ni fupi, ni kumkaribisha mgeni rasmi kwa sababu yeye ndiye mwenye jambo lake la uzinduzi. Lakini kabla hayo, kwa nafasi ya Dar es Salaam nitangulize kuwakaribisha kwanza. Mheshimiwa, karibu sana Dar es Salaam. Jana nilipata habari kwa Kilombero huko ukiwa umeshiriki katika siku ya upandaji miwa, lakini ukaona hapana, uje katika jambo letu hili. Tunakushukuru, lakini pia tunakuombea Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako ya kulihudumia taifa hili. Karibu sana Dar es Salaam. Lakini wageni wote na washiriki wa semina hii, karibuni sana Dar es Salaam. Mji wetu una jina zuri sana, jina miongoni mwa jina ya peponi, Dar es Salaam, mji wa amani. Nichukue nafasi hii kuwaambia karibuni. Hayo yanayosemwa Dar es Salaam ni jiji la lawama, la gharama, ni maneno tu, lakini uhakika walil asma'i atharu, majina yana athari kubwa sana. Ni mji wenye amani ya kipekee ukizingatia miji yote duniani. Lakini baada ya hilo, nichukue nafasi hii kuwapongeza ndugu zetu wa Haia el Ulama, jopo la wanachuoni Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa harakati zake siku zote ni kurudisha nafasi na vipaji vyao kwa jamii yetu Waislamu na Tanzania kwa ujumla. Niwapongeze kwa hili na niwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika harakati na malengo yenu ya shughuli za kila siku. Semina hii kwa namna inavyojieleza ushiriki wa huduma za kijamii ni katika semina maalumu sana, semina muhimu kweli kweli. Siku zote kilio chetu kama Waislamu ni ule mkao wetu wa kuwa nyuma nyuma katika kuzikimbilia fursa na fursa mbalimbali zinazoletwa serikalini, lakini na zinajitokeza katika maisha yetu ya kila siku. Haia mmekuja na namna ya kutuzindua, lakini kutuonyesha wajibu wetu wa kuzikimbilia fursa. Nakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mlango mzima wa fursa huu amehimiza sana. Tujikumbushe hadithi hii sahihi, akielezea habari ya kiyama anasema, idha qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha qabla an taquma falyaghrisha. Anasema hata ikipata bahati mtu akawepo siku ya kiyama, na kiyama kama kinavyojulikana, zikaanza vurugu, vitisho, ahwali zinavyoelezwa, mbingu zinapasuka, bahari inashika moto, mtu mwenye ujauzito mwanamke anajifungua, kuonyesha hali ngumu sana. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa kukimbilia fursa, anasema kama yupo mmoja wenu shambani kwake na mkononi ana mbegu, lengo lake ilikuwa ni kuipanda, lakini kiyama ndio kimemkuta katika hali kama hiyo, anasema asiitupe, aipande vile vile, ahakikishe anatumia fursa ya kupanda. Habari ya kula na kutokula haijalishi. Sasa hapa ametoa mfano kwa sababu kipindi kile jamii aliyokuwa nayo ni jamii ya wakulima na wafugaji na wafanyabiashara. Kwa hiyo kazungumza na watu wale. Lakini kwa wakati sasa, maana yake katika kila hali, hata nyie wana habari, ikiwa imetokea kiyama na bado unapiga picha, usiitupe ukakimbia. Endelea kupiga picha hata wale wanaokimbia siku ya kiyama. Mwalimu uko darasani, usitupe chaki. Kama ulikuwa katika blackboard, endelea kuandika, uwafundishe watu. Shehe uko katika member unatoa mawaidha, endelea. Hata mheshimiwa kama utakuwa uko kule katika majibu yale na maswali ya papo kwa papo, endelea tu. Nini maana yake? Kwamba fursa ni kitu muhimu sana sana. Ndugu zangu haya, chini ya mwenyekiti Sheikh Abdallah Ndauga, nakupongeza sana katika kutuzindua katika hili. Basi mimi si msemaji, msemaji leo ni mgeni wetu rasmi, kipenzi chetu, mzee wetu Sheikh Musa. Hii sasa ni nafasi yako, useme lolote, karibu sana.
Na wageni wetu kutoka Uturuki, Na nyinyi wadau ambao kuna wahadhiri hapa wa maeneo mbalimbali ambao mtaipokea mada hii, skills ambazo tumefundishwa hapa, ili na nyinyi mkaizipokeze fursa na kuzitangaza fursa kwa wadau wetu, kwa Waislamu wenzetu ambao wanaweza kuwa wanayo elimu za kutosha, wanayo uwezo wa kutosha, lakini fursa hawajui wapi pa kuzipata. Kwa hiyo hii ni hasa ndo mada maalum ya hii. Na mniwe radhi ningekaa mpaka mwisho, lakini kama mfahamu leo ndo uzinduzi wa kampeni ya uandikishaji, na mimi ndo kwenye jimbo hili najiandikisha mtu wa kwanza. Kwa hiyo watu wananisubiri katika vituo ili watu wapate haki yao ya kuchagua viongozi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Niwaombe na nyie msiache fursa hii ya kujiandikisha kupata haki yenu ya kikatiba ya kuchagua viongozi. Kwenye taifa letu viongozi ni wanne tu: mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge na rais. Wengine wote ni watendaji. Kwa hiyo niwaombe sana, ukitoka hapa tumieni fursa hii ya kikatiba mkajiandikishe, na niwashawishi kwa dhati mwachague viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Habari ndio hiyo. Sasa tukirudi kwenye mada, haya ni mambo muhimu sana mnafanyiwa. Kwenye theory of success kuna maneno matatu kwa herufi tatu. Kuna neno linaitwa PI, P for performance, I for image na E for exposure. Performance yako ni only 10% inatakiwa. Image yako ni 30%. Hizo 40. 60% ni exposure. Neno sahihi la exposure, neno sahihi, kama huna exposure utakuwa ni mshamba. Na ushamba wa maamuzi, ushamba wa kufikiria, ushamba wa kuwa na poor thinking. Wenzio wanakuambia twende njia hii, wewe hutaki, sababu hujui. Tulipata mtu hapa kutoka mikoani, afisa ardhi, afisa maendeleo, kaja Dar es Salaam kakuta magari yanapakiwa kwenye gorofa. Du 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 du. Kaletwa Sheikh Walidi, nimeambiwa ndugu yake. Sasa ukishakuwa huna exposure, you are nothing in this country or in this world. Nothing. Lazima ujiongeze kwa kujua dunia inakwendaje. Juzi tena mfano wa ukweli na inafanyika hatua yetu kichwani. Tunaposimamisha sala, Imam kuna maneno anasema hapa Sheikh Walid. Mimi nitasema kwa Kiswahili. Nyosheni safu zenu. Na kama tunyoshi safu zetu, mioyo yetu nayo itakuwa na gongana. Lakini baada pale akaongeza, zimeni na simu zenu. Kuna mahali maandiko kwenye Qur'an tuzime simu? Mzee wa mwisho wa reli. Kwa nini kaza? Kaja ndo muda wetu wa sasa hivi tuzime simu. Exposure. Umeelewa sasa nikisema hivyo? Na nyinyi ni wasomi mnajua haya mambo. Lakini hatutaki kutumia yale tunajua kuyafanyia kwenye practical na kuwafikia watu wetu. Niwashukuru sana kwa taasisi hii ambayo imejitolea, na hawa wanatoa kwa moyo ili na wao kesho Mwenyezi Mungu awatizame siku ya hesabu. Na Mwenyezi Mungu kasema hapa mjini tupigana sana mizinga. Sasa ndio tunaikimbia mizinga. Lakini ukikimbia mizinga unakimbia mkono wa Mungu anayekuomba. Kile unachokitoa nakipokea mwenyewe aliyekupa. Kwa hiyo tukisaidiana kufundishana, sadaka hizi ndio kinga yetu kesho. Watu tutakuwa tunatoa sadaka. Hawa mashehe zetu hawana mshahara. Walimu wa madrasa hawana mshahara. Mzee Jagol kwa Shikamoo. Huyu mzee wetu bwana. Kwa hiyo tuchukue mafunzo, Lakini yatakuwa hayana maana kama hatutakwenda kuyatumia na kusaidia taifa letu na vijana wetu waende mbele. Tusiwe na wivu au uchoyo. Kwa fursa zikitoka, mtoto wa Zungu, mtoto wa Sheikh Walidi, mtoto wa Ndauga, mtoto wa nani? Fursa zikitoka zitangazeni. Watu wachaguliwe kwa merit, sio kwa majina. Baada ya maneno haya machache, niwakumbushe tena, tumeanza zoezi la kujiandikisha, twendeni tukajiandikishe na tunamchagua. Mimi siku yote nasema, hata ukiwa wewe una chama kingine, ukiwa mshabiki wa Simba, ukiona Yanga anacheza vizuri wasifie. Hali kadhalika watu wa Yanga ukiona mnyama anacheza vizuri, kama kawaida ni kweli anacheza vizuri, bali mimi mnyama, msifie. Sasa Mama Samia, kama wewe uko chama kingine, msifie kwa yale anayofanya kwenye taifa. Miaka 3 amejenga nchi, utafikiri miaka 10. Kuna watu mnatoka Buza hapa, mnatoka, mnaona mwendo kasi yanapokwenda, yanapoletwa. Zamani ukimwona mtu je saa 4 asubuhi hapa anakuja hapa saa 7 mchana. Akifika hapa naomba akoge kwanza. Jasho maana linapomtoka. Kwa jamani, twendeni tukaandikishe, tumchague mama yetu. Kimchagua yeye ndio umechagua binti wake. Baada ya maneno hayo niwashukuru sana, asanteni. Na sasa natangaza rasmi chombo hiki cha leo, mafunzo ya skills tools ambazo zimeazimiwa kufanyika leo, nimezizindua rasmi. Asanteni sana.